Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Rihanna kwa mwaka huu 2023 tarehe 12 mwezi huu aliandika historia kwa kutumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show na kuwa tamasha ambalo limetazamwa zaidi ulimwenguni takriban na watu milioni 118.7 na kuivunja rekodi ya tamasha la mwaka 2015 la Katy Perry katika utumbuizaji wa Super Bowl Halftime Show. Na sasa taarifa mpya ni kuwa Rihanna atatumbuiza mwezi March 12 kwenye ufanyikaji wa tuzo za OSCAR za 95 kwa mwaka huu 2023, na wimbo ambao atatumbuiza kwenye ushereheshwaji wa ufanyikaji wa tuzo hizo ni single Lift Me Up ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka 2022 na pia ikiwa ni kazi yake ya kwanza kuiachia tangu mwaka 2016 iachia albamu yake ya Anti, na kazi ilikuwa ni soundtrack ya movie ya Black Panther Wakanda Forever. So hii ni habari nyingine kubwa sana upande wa kuzungumziwa kwenye muziki tu msanii Rihanna baada ya Super Bowl Halftime Show mwezi huu, mwezi unaofuata tarehe 12 kutumbuiza pia kwenye ufanyikaji wa tuzo hizi za OSCAR, na akitumbuiza wimbo huo Lift Me Up anaungana pia na wasanii wengine wa kike ambao tayari wamekwisha kuandika historia ya kutumbuiza kwenye ufanyikaji wa tuzo za OSCAR kama Beyonce pamoja na Lady Gaga. Ukumbuke pia wimbo huu wa Lift Me Up wa msanii Rihanna ambao ulitayarishwa na Tems, Rihanna mwenyewe pamoja na Ryan Coogler upo nominated kwenye tuzo hizo za OSCAR kwenye kipengele cha Best Original Song, wakishindana na wasanii wengine kama Diane Warren kupitia wimbo wa Applause This Is the Life wa Ryan Lochte na Atu na Atu wa MM Keeravani pamoja na Charles Robson kutoka kwenye filamu itwayo Triple R. So huko ndiko ambako atahusu, lakini pia ufahamu tu msanii Rihanna ametaarifiwa kuwa baada ya kutumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show, taarifa mpya za sasa ni kuwa FCC, mamlaka za mawasiliano kwa nchini Marekani, ni agency ya kujitegemea kwa nchini Marekani, imetoa taarifa kuwa imepokea malalamiko takriban 103 ya watu mbalimbali wakilalamika ama kuonesha kutokufurahishwa na kile ambacho alikifanya msanii Rihanna, wengi wakisema kuwa utumbuizaji wake ama kile ambacho alikifanya on stage kilikuwa kikihamasisha masuala ya kingono na tamasha lenyewe halikuwa kivutio kwa watoto. Hii hapa ni SnS Manager.